Zaidi, kwa sababu hichi tunachokifanya ni mwendelezo wa kuisimamisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katiba yetu inaelekeza katika mambo ya vikundi vya ujasiriamali kwa wafanyabiashara tofauti.
Sawa sawa. Ndio.
Na Mheshimiwa Rais tumeona tangu alipoapishwa Novemba 2 hadi leo tumemwona ni jinsi gani anavyokuwa akihangaika akijitolea muhanga kwa watu wake wa taifa la Zanzibar.
Ndio.
Na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ndio aliyopewa dhamana ya kuweza kuwasimamia watu, na tunamuona leo hii anakimbizana na watendaji wake wa serikalini. Neno na lengo ni moja, ni kwa sababu kutumika vyema katika masuala ya uwajibikaji dhidi ya kusikiliza na kutatua changamoto ambazo zinazowakabili wananchi wetu mbalimbali.
Sawa sawa.
Na hili tumeliona bahati nzuri. Kwa mfano nimegusie tu kwa ujumla, tukiangalia katika mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu, tumefahamu Mheshimiwa Rais amefanya nini. Ametutoa katika shule za matope ambazo tulizosomea sisi, lakini baada tu akaamua hapana, ipo haja sasa sekta ya elimu ya kuipandisha hadhi iendane na wakati na mazingira ya sasa yaliyopo. Na tumeona alhamdulillah, ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba tumeshuhudia shule nzuri, hospitali mbalimbali, majengo ya kifahari ya aina yake. Na hii yote si kwamba labda yeye mwenyewe Dr. Hussein Mwinyi kama engeweza kukasanya mapesa yote akayaweka ndani ya benki na huko hata sigusie, lakini kutokana na moyo wake wa imani akaona mimi nina dhamana, kuna leo na kesho mimi nitaondoka hapa. Sasa je, watu wangu nimewaandaa katika mazingira gani?
Sawa sawa.
Na ndiyo maana hata ukisikiliza katika baadhi ya viongozi ambao kuwa sio waadilifu, akisimama katika mstari namba 1 katika kuwakanya kutokana na matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi hawa wanyonge ambao kuwa ni nyinyi. Tumeshuhudia swala hilo akifanya. Kwa hiyo niwaombe sana, siku ya leo tuichukulie ni siku ambayo ya furaha sana. Kwanza kwa kumuunga mkono Mhasibu Ali kwa kutuletea wazo hili, kwa sababu naye yumo katika sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, ili suala tulichukulie by serious kwa mkubwa sana. Na niseme tu katika masuala ya kujitolea ni sehemu magumu sana, lakini niwaambie ukweli, nataka niwape hii elimu ili nyinyi mwe mabalozi kwa wengine. Masuala ya kujitolea ni masuala ambayo naweza nikatafsiri ni sadaka, Mheshimiwa Ali, ni ya sadaka.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa sababu kama huwezi wewe kujitolea kusaidia umma au kusaidia taasisi nyingine, utajulikana vipi kama wewe una shida?
Kweli.
Na bahati nzuri hata ukipeleka katika application zako, kwa mfano katika taasisi za serikali, labda pengine mwenyekiti wa Red Cross anahitaji member fulani wafanyakazi, lakini kitu cha mwanzo high priority atakayoiangalia, je, huyu mtu ana experience aina gani?
Sawa sawa.
Sijui huyu mtu ameshafanya kazi ya kujitolea miezi mingapi, miaka mingapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaongeza sifa hawa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wote wameanzia katika ngazi za kujitolea, ndugu zangu, kusaidia taifa, na leo akasimama kama ni wawakilishi wa kutuwakilisha sisi. Kwa hiyo ondoeni ile dhana potofu ya kusema sisi tunajitolea, lakini end of the day hakuna kitu chochote ambacho kinachowezekana, kinachofanyikana. Hii concept tuiondoe kabisa. Kwanza tuwe na utayari wa kufanya hili jambo iwe ni mfano kwa baadhi ya wanashirika wengine. Tumezisikia jamani, pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais anazozichukua, tumesikia kauli tata wenzetu kwa opposition leaders, ingawa sitaki kugusia sana huko. Mwenzetu anaendelea anateremsha majengo, Wao wanasema aeka mabati, achafua mabati. Ushanifahamu? Anaenda katika kuwahudumikia watu, tayari anachafua mazingira ya Zanzibar. Haya si masuala ambayo ya kuwapa kipaumbele. Twende katika masuala ya updated, kuangalia ni nini sisi tunahitaji. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili. Mwenzangu Ali alisema hapa, kwa sababu kuna mtu hapa alisema, mtangulizi wake akasema Ali amezungumza hivi na hivi. Ali hajakosea, kwa sababu huyu ni mtoto wa damu ya Chama cha Mapinduzi. Yaani ukinkata hapa rangi ya kijani sasa imemwagika hapa. Kwa hiyo anaona machungu yale ambayo yanaendelea, kwa sababu mkoa wetu unagawika na unagawika kwa sababu makundi tunayoyatengeneza ambayo kwa hayana faida yote, na ndio maana akatia msisitizo. Hakuwa na maana kwamba ya kutangaza politics katika sura mbaya, no. Msimamo wake kutokana na kile ambacho alichokuwa ndani ya moyo wake, akaona hapana, niguse hili, lakini dhana yake kubwa na dhamira yake ni kutaka kuunga mkono serikali iliyopo madarakani. Ndio tunayoizungumzia. Hatuzungumzii ati serikali nyingine, tunazungumzia serikali iliyopo, kwa sababu ni serikali ambayo inayotimiza ahadi za kweli, na kila mtu ambaye anajiangalia katika upande wake.
Sawa sawa.
Ndugu zangu, niwaambie ukweli jamani, hali kidogo hii sitachukua.
Ndio.
Kuna siku nilienda Mtwara, baada mimi kidogo ni mbea mbea kidogo, nikauliza hali, nikakutana na hospitali kubwa sana ya kifahari, ushaona.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini bahati nzuri naenda katika hospitali hiyo nikakuta watu wa nyumbani wanasema hii hospitali ni ya mbunge wa kutoka Pemba. Asema hii hospitali ya sani yake mwenyewe au ni ya serikali? Sasa nikajenga tafsiri, ina maana wale wananchi wa Pemba wao hawana haja na mambo ya afya, hawataki huduma za kielimu.
Sawa sawa.
Na si hilo tu, ana shule kubwa ya kifahari, kalipia mpaka mambo ya nani yote. Lakini hebu tuangalie ndugu zangu, anakuja mwisho wa siku tunawauliza bunge hawa, astaghfirullah, anasema bwana stop, msinilaumu mimi, ninapata ubunge kwa elimu yangu.
Kweli wapo. Kweli.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaleta side effect kubwa sana katika sura ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo tujaribu sana kutengeneza misingi ya mada na kuweza kuunga mkono serikali ambayo iliyopewa dhamana na ya wananchi wanyonge kuwasimamia. End of my story. Leo hali tunaanzisha kikundi hichi cha jumuiya.
Ndio. Sawa sawa.
Ndani ya kikundi hichi mwanadada huyu ataolewa, atazaa watoto.